Katika zoezi hilo la usafi ambalo limesimamiwa na kampuni ya sigara Tanzania, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema watawachukulia hatua kali wale wote watakaokamatwa wanaharibu miundombinu katika jiji hilo. Amesema sambamba na hatua hiyo watafunga kamera katika barabara kubwa ili kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linaendelea kuwa safi na kuwavutia wafanyabiashara na wawekezaji.
Kwa hiyo niwaombe, tuliweka vyuma, wabongo wabishi, wabongo wabishi, tumeweka vyuma. Badala wewe utafute vyuma chakavu huko, unakuja kung'oa huku. Nataka niseme dawa yenu imeiva. Naweka kamera barabara nzima kuanzia airport mpaka mjini, na ndio maana nataka tutaweka na kamera zingine mpaka Kariakoo na taa za kutosha, ili Kariakoo watu wafanye biashara masaa 24. Huo ndio mwelekeo wa Dar es Salaam. Hizo ndio ndoto za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tukiweka kamera, wewe unayetoa chuma barabarani tutakukamata. Na nitoa maelekezo kwa wenyeviti wote wa serikali za mitaa katika maeneo ya barabara kubwa hii, mna ulinzi shirikishi, muwe mnaangalia angalia wakati huo tukiweka taa, tukiweka kamera, tuone watu ambao wanang'oa, kwa sababu tuliweka lakini watu wanapita wanachomoa. Nataka niwahakikishie, tafuteni kazi nyingine. Hiyo inakuja operation maalum, na tutakayemkamata wa kwanza atakuwa mfano kwa kung'oa vyuma katika barabara yetu hii. Haiwezekani, haiwezekani. Yaani wewe ukae, si tuhangaike, tuweke nyororo, tuweke vyuma, alafu wewe unakuja unachomoa unaenda kuuza. Hapana. Kwa hiyo lazima tubadilike.
Jokate Mwegelo ni mkuu wa wilaya ya Temeke, anaeleza namna wanapambana kuboresha mazingira.
Hamasa ya usafi ndani ya wilaya ya Temeke inazidi kuongezeka kutokana na uongozi wako uliotukuka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umetoa maelekezo mengi, na mimi naomba niseme hatua kadhaa ambazo tumefanya ndani ya wilaya yetu katika kuunga mkono zoezi lako hili la kusafisha, kupendezesha mkoa wa Dar es Salaam, lakini sisi tunaitafsiri kwamba ni lazima pia tusafishe na kupendezesha wilaya ya Temeke. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeanza na zoezi la kuboresha eneo letu la Mwembe Yanga. Tunaboresha eneo letu la Mwembe Yanga, tutapanda miti pale, litakuwa eneo la kijani haswa. Lakini pia tuna miti zaidi ya 2000 ambayo tutaipanda kwenye mitaa mbalimbali ya maeneo ya Kijichi na Tuangoma. Lakini pamoja na hayo tuna maua zaidi ya 900 ambayo pia tutapanda kwenye maeneo mbalimbali ambayo pia sisi tunaona ni ya kimkakati.
Naye mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya sigara Tanzania TCC, Paul Makanza, akasisitiza umuhimu wa zoezi hilo.
Sisi kama kampuni ya TCC tumekuwa mstari wa mbele sana katika kutunza mazingira. Tunaamini kwamba kama wanavyosema wenzetu, charity begins at home. Kwa hiyo tunapenda kuhakikishia kwamba zoezi hili, dhamira hii ni endelevu na tutazidi kuwa karibu na uongozi wetu wa mkoa kuendeleza azma hii ya usafi. Sisi kama kampuni ya TCC tutatoa mapipa 70 kama sehemu ya mapipa 450 ambayo tulishatoa tangu Januari mwaka huu. Haya mapipa ni ya kuhifadhi takataka, dustbins. Vile vile tutatoa matoroli 50, mifagio 50 na reki 50 kwa ajili ya shughuli ya usafi katika wilaya yetu hii. Kwa kuwa huu ni mchakato endelevu, tunaahidi kuendelea kushirikiana kwa karibu na ofisi yako na kuhakikisha kwamba zoezi hili kweli linakuwa endelevu.
Wadau mbalimbali wameshiriki zoezi hili lenye kauli mbiu isemayo safisha, pendezesha Dar es Salaam.
Bodaboda tunaruhusiwa kuingia na kutoka, na kuna vituo ambavyo tumepewa na serikali. Kwa hiyo kuna upotoshaji mwingi sana katika mitandao, achaneni nalo. Mimi ndio mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa shirikisho bodaboda na bajaji, na Amos Gabriel Makalla ndiyo mkuu wetu wa mkoa.
Hapa barabarani unapofanyia biashara zako huwezi kupata fursa wala mikopo ya serikali. Baada ya kulitambua hilo, Mheshimiwa Rais ndio maana ametupa maeneo rasmi ya kuweza kupata mikopo. Shida Mheshimiwa Rais anatamani na sisi tuwe walipa kodi wakubwa, tuondoke barabarani, Tukapendezeshe masoko ili tuifuate ile fursa ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa.
Zoezi la usafi likiendelea katika barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam, jiji ambalo linatajwa kuwa la sita kwa usafi Afrika. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ndiye ambaye ameongoza usafi katika eneo hili, huku wadau mbalimbali wakimuunga mkono, na hii yote ni katika kujipanga kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuja kushika nafasi ya kwanza kwa usafi. Endelea kutufuatilia Daily News Digital kukuletea mengi kuhusu usafi wa jiji la Dar es Salaam.